Mtazamaji wa Jimbo Stories. Jimbo Stories imekuandalia stori mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Msomaji wako ni mimi Khadija Ali. Usiondoke mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Jimbo Stories. Habari ya kwanza inazo hit katika Jimbo Stories ya leo ni kwamba Samatta aiwania na klabu 6 England. Hii Samatta maarufu kama Sama Goal amedokeza kuwa kuna vilabu 6 vya ligi ya Premier ambavyo vinapigania vikumbo kumsajili nyota huyo. Kwa sasa sipo katika nafasi nzuri ya kuelezea ni klabu gani, lakini pia kuna klabu nyingi mbili kutoka Hispania ambazo zimekuwa zikisaka saini yangu. Hata hivyo, mimi ni ndoto zangu ni kucheza katika ligi kuu ya England, Samatta alimwambia gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni kwamba Haji Manara afunguka kilichomfanya Sevilla akairudisha magoli yote na kuifunga Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara afunguka kilichomfanya Sevilla akairudisha magoli yote na kuifunga Simba. From Haji Manara. Kocha bila shaka alikuwa anataka kuwapa nafasi wachezaji wengi zaidi ili imetugharimu kidogo, but tumepata uzoefu mkubwa na kocha wetu atatumia mechi hii kipimo kwa ajili ya timu yake. Ujumbe huu umeandikwa na Haji Manara kupitia Instagram yake, ambapo tuliona jana Simba walichapwa 5-4, japokuwa amejitahidi kidogo. Hongera sana Haji Manara. Faiza Ali afurahia Sugu kupata mtoto na mwanamke mwingine. Tofauti na watarajiwa wa Mbeya wa Instagram kwamba mzazi mwenzie mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Sugu, Faiza Ali alikuwa na kinyongo na mwanamke kwa sasa wa Sugu. Mrembo huyo amewakata maini mashabiki wa mtandao huu na kuonyesha hana kinyongo. Juzi kati shabiki mmoja aliyejiita Nancy Na alianzisha mjadala Instagram kwa kumuuliza Faiza kama ana habari na mke mwenzie alijifungua mtoto wa kiume, ndipo Faiza alipomwambia aache umbea maana taarifa anazo. Si unajua tena bongo kitu kidogo kinakuzika, wanaita kiki. Hii ni kuwajulisha wewe na umbea wenzio kwamba najua na nimefurahi Sasha amepata kaka, alhamdulillah. Mama na mtoto wanaendelea vyema. Aliandika ujumbe huu Faiza Ali kupitia Instagram kumjibu mbea Nancy Na. Dalili zitakazokuonyesha mwanamke uliye naye atakusaidia kwenye mafanikio. Aliulizwa Bwana Obama, je, una hofu juu ya hali ya uchumi wa Marekani inavyoenda? Ambapo Obama alijibu, hapana, sihofii uchumi wa Marekani. Nina hofu na mke wangu kwa sababu ana idea nyingi kichwani mwake mpaka nashangaa. Hivyo kama unaye mwanamke anayekutia moyo ukafanya vizuri zaidi, huyo mwanamke ni kipa. Kama hujamuoa basi unastahili pete kidoleni mwake. Kuishi kulingana na kipato ulichonacho. Hii inamaanisha anaishi kimaskini? Hapana, inamaanisha mpangilio mzuri wa fedha anazozipata kwa halali, kwamba katika fedha yake anaipata kipaumbele mambo ya msingi, kwamba yuko tayari aishi na kujibana sasa hivi, baadaye aishi kama malkia. Ya pili ni kwamba hana marafiki wengi, wamezungukwa na marafiki ambao ni problem solver na intention keeper. Hii itatushinda watu wengi kwa sababu ni hatari. Wenyewe tunasema shoga mjini ni kunoga. Hebu nionyeshe mwanamke yote mwenye mafanikio na mimi nitakuonyesha mwanamke mwenye mtandao wa marafiki ambao ni world changers, wale wanawake wanaopenda mafanikio. Jamani, kama Zig Ziglar alivyowahi kusema katika kitabu cha Over the Top, kufunguka ni kwamba watu wanakutia moyo na wakakutupa hasira ya kuinuka juu ya pale ulipo. Hivyo utatambua mwanamke wako atakuja kama vipi na kuangalia marafiki uliochangamana nao. Tip ya tatu ni kwamba huwa na imani ya mafanikio. Naaminisha kujiamini na kuiamini nafsi yako kuwa wanao uwezo wa kufanikiwa. Kama founder wa magari aina ya Ford Ranger, Henry Ford katika kitabu chake cha My Life and Work alivyosema kuwa uko sahihi vyovyote vile utakavyofikiria. Kama utafikiria unavyoweza uko sahihi, ni kama utafikiria hauwezi uko sahihi. Hizo ni baadhi za tips alizosema Barack Obama kwamba ukimwona mwanamke mwenye tips hizo ama dalili hizo, huyu anastahili pete kidoleni ama anastahili kuwa mama wa watoto wako mbeleni. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauna. Kijana mmoja afufua kaburi la baba yake ili kuchukua blanket. Joseph Salum mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Mwakwaru Ngalitati katika wilaya ya Siha, amefufua kaburi la baba yake aliyezikwa miaka 3 iliyopita na kisha kutoa mabaki ya mwili wa marehemu nje ya kaburi.
Joseph ameelezwa kuwa alifukua kaburi hilo na kulenga na kuchukua blanket alilozikwa nalo marehemu kwa ajili ya kujistiri wakati huu wa hali ya baridi. Naam, hizo ndo zilikuwa Jimbo Stories katika wiki yetu hii ya leo. Usikose katika wiki nyingine kupata habari kemkem na kukujuza yaliyojiri nje na ndani ya nchi. Ulikuwa nami Khadija Ali, nikutakia utizamaji mwema wa vipindi vingine katika Jimbo Stories na kutakia Ramadhan Karim na Som Makbul.